Ya Kajiado.
Na wafanyibiashara kadhaa katika kaunti ya Nairobi na Nakuru wanakadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya maduka yao kuporwa na magari kuteketezwa wakati wa maandamano ya Sabasaba. Baadhi ya wachuuzi na wenye magari ya usafiri wa umma pia wanasema kusitishwa kwa shughuli za usafiri kulisababisha hasara kubwa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Ndio uharibifu ulioshuhudiwa katika eneo la biashara la Shauri Moyo, Nairobi, kufuatia maandamano ya Sabasaba. Jamlek Njogu, mfanyi biashara wa vyuma, alishuhudia maduka yake yakibomolewa na mali ya mamilioni ya pesa yakiporwa.
So kwa saa hii nimeachwa hivyo, nimeibiwa kila kitu, sina gari, sina mali, so niko tu hivyo na sina chochote kwa saa hii, na sina mahali ya kuelekea.
Na sio hayo tu, malori yake mawili ambayo mzee huyu hutumia kusafirisha bidhaa kwa wateja wake yaliteketezwa.
Ukiongeza hiyo gharama utapata zinakuja karibu kitu 6 hapo 6 million hizo gari mbili na hii kazi yangu.
Majirani wake katika eneo hili la biashara pia wamesalia wakikadiria hasara baada ya kuporwa mali wakati wa maandamano.
Hapa tulikuwa tumeweka hizi vitu trolleys, ma vitu za hardware, tulikuwa na hii side na hapa.
Kama vile mnavyoona hapa duka vile imevunjwa, tulikuwa na mali ya zaidi ya 200,000.
Saduku zenye zimemalizika zote zikaenda, ambaye imegharamia karibu 800,000.
Katika soko la Marikiti Nairobi, wachuuzi vilevile wamepata hasara baada ya bidhaa zao kuharibika kutokana na kusitishwa kwa usafiri wakati wa Sabasaba.
Waweze kuja na mpango mwafaka na ili waweze kufaidi ama kurudisha wale ambao ndio waweze kurejea katika biashara zao.
Hali hii pia ikiwakumba wenye magari ya usafiri wa umma.
Abiria wetu walipata tatizo kidogo ili kuweza kufika makwao, kwa sababu ilibidi tuwashushe sehemu ambazo hazistahili ama sehemu ambazo hatujaziorodhesha.
Mjini Nakuru, maduka ya West End na Stage Mart yalivunjwa huku bidhaa za mamilioni ya pesa zikiporwa wakati wa maandamano ya Sabasaba.
So walifanya hivyo kama mara tatu. Mara ya kwanza wakaja wakasukuma wale askari wakaenda, wakarudi tena, askari wakakuja tena wakasukuma wakaenda. Mara ya nne wakakuja wakasukuma pia askari tena mara ya tatu wakaenda.
Wafanyi biashara wengi wanasema kwamba walitumia mikopo kutoka benki ili kuanzisha biashara, lakini hivi sasa wanakadiria hasara kutokana na yale yaliyotendeka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika eneo la Shauri Moyo, katika eneo bunge la Kamkunji.
Na katika miji mingine.